Na masomo yatakayofundishwa hapa yatahusu masuala ya uongozi na itikadi. Kama mjuavyo, masuala haya mawili, uongozi na itikadi, ni miongoni mwa matatizo makubwa yenye kuzikabili nchi za Afrika, hususan katika zama hizi za demokrasia ya vyama vingi. Vyama vingi vimeanzishwa bila kuwa na itikadi ya kueleweka, na pia vinakosa watu wenye uzoefu wa viongozi ambao wameandaliwa na kuiva. Na hali hii pia kwa kiwango kikubwa imekuwa ikiviathiri hata vyama vyetu vikongwe. Hivyo basi, ili kukabiliana na hali hiyo na kwa kutambua kuwa vyama vyetu ni vyama tawala ambavyo wananchi wanavitegemea katika kuendelea kuziongoza nchi zetu kwa muda mrefu, tumeona tunao wajibu wa kuonyesha njia kwa kuanzisha chuo hiki. Tunataka vyama vyetu viwe na viongozi walioandaliwa vizuri, viongozi madhubuti wenye kufahamu miko yao na ambao wataielewa, wataisimamia na kuielimisha jamii kuhusu itikadi yetu. Tunataka chuo hiki kitusaidie kuzalisha akina Nyerere wengi, akina Mandela wengi, wakina Samora Machel wengi, akina Mzee Agostinho Neto wengi, wakina Mzee Sam Nujoma wengi, wakina Mugabe wengi, wakina Mzee Kaunda wengi na kadhalika. Na swala hili mimi naamini linawezekana kabisa, na hasa kwa kuzingatia kuwa vyama vyetu hivi vina misingi ya kiitikadi inayofanana.